Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mji wa Matarajio. Hii ni sura ya nne. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kudadavua na kufahamu mtiririko wa vitushi katika sura hii ya nne. Ni novela ambayo imeandikwa na mwandishi Assumpta K. Matei. Katika sura hii ya nne basi tutaangazia nini kilichotokea, hasa ikizingatiwa kwamba katika sura ya tatu tuliweza kufahamu kwamba Dina, Herina na Bi Makali waliweza kuondoka kuelekea kwa kile ambacho kinajulikana kwamba ni mji wa matarajio. Nini baadaye kilikuja kikafanyika? Kwa hivyo tutaangalia jinsi matukio yalivyoendelea baada ya Dina, Herina na Bi Makali kuondoka kule kwa Bi Makali. Na ni kwamba Herina na mamake walilala kwa Dina walipofika wakati wa kiza cha kaniki. Tunaona kwamba waliweza kulala kwa huyu shangazi Dina, na shangazi hakutaka waonekane na macho mengi, hakutaka waonekane na macho mengi. Hakika walikuwa na bahati ya mtende, kwa vile boma la shangazi lilikuwa mbali kidogo na walikoishi wazazi wake. Jumba lake halikuwa na mtu mwingine ila mfanyakazi ambaye aliishi kwenye chumba cha wafanyakazi. Haikuwa kawaida ya mja huyu kuingia kwenye jumba hilo kama hajaagizwa kufanya hivyo. Kwa hivyo alipowafungulia lango Dina na wageni wake, alienda kujitazamia kiruninga chake kwenye chumba chake. Sasa tunaona kwamba huyu Herina na Dina na Bi Makali wapo maeneo ya nyumba ya huyu Dina, na kwamba wamekaribishwa katika nyumba hii ya Dina. Na Dina alipika chajio na kuwapakulia wageni wake huku wakila kimya kimya. Mara moja moja Herina alimuuliza shangazi yake maswali kuhusu maisha katika mji wa matarajio, na Dina alimjibu kwa kauli fupi fupi ambazo zilimshangaza sana. Herina hakukata tamaa, alizidi kumiminia shangazi yake maswali. Alitaka kujua kuhusu mwajiri wake. Je, alikuwa na watoto? Je, watoto hao walikuwa wanasoma? Je, familia ya mwajiri wake ilimcha Mungu? Na ni maswali ambayo huyu Herina anajaribu kumuuliza huyu Dina, na tunaona kwamba Dina hapendi lamba ama hakutaka kurudisha ama kumpa majibu ya maswali haya mengi ambayo alikuwa anaulizwa. Kwa hivyo kwamba anarudisha, lakini yuko shingo upande kabisa. Saa 3 usiku walitazama taarifa ya habari kwenye runinga, na tunaona kwamba stesheni mbalimbali ziliwaonyesha wanafunzi katika shule ya Nuai wakijiandikisha. Herina alisikia runinga hii ikipongeza Wizara ya Elimu kwa kumlipia karo mvulana mmoja ambaye alitoka katika aila maskini. Hilo lilimtia huzuni sana. Alijua kwamba kwa kweli si ukosefu wa karo uliomfanya kuandamana na shangazi yake kama alivyokuwa amejiambia hapo awali. Safari yake ilikuwa kitendawili hasa. Alijiambia kwamba angekitegua kitendawili hicho siku moja. Kwa hivyo huyu Herina anaona kwamba kwa kweli babake sio kwamba alikosa pesa, na anasema kwamba hicho ni kitendawili. Lakini tunaona kwamba walipomaliza kusikiliza taarifa ya habari, shangazi aliwaonyesha vyumba vyao vya kulala, na kama ilivyokuwa jumba hilo la shangazi, vyumba vyenyewe vilikuwa vya kisasa. Naona kwamba japo Herina alikiona chumba alichopewa kuwa kizuri, hakikumfanya kukidharau kile chake cha nyumbani. Kwa hivyo tunaona kwamba wanapata chumba ambacho wataweza kulala. Na Bi Makali alijawa na majuto kwa kuwa na nia dhaifu, na tunaona kwamba mama alijawa na majuto, na tunaona kwamba alijilaumu kwa kushawishiwa haraka na shangazi Dina. Dina alikuwa mmoja kati ya binamu wa mzee Makali Ambao walimtembelea mzee huyu mara kwa mara, japo Bi Makali alikuwa amesikia Dina akihusishwa na mambo yasiyofaa. Hakuwa na sababu ya kumsadikisha kuwa angemtendea mtoto wa ndugu yake mabaya. Isitoshe, huyo mume wake alikuwa amezama kabisa huko alikokwenda. Hata baada ya kutumiwa barua ya mwaliko mtoto wao katika shule ya upili ya Kileleni kupitia kwenye mtandao, mwenyewe hakutoa kauli yoyote ya heri wala shari. Kwa hivyo dada mtu alipokuja na kumjuza Bi Makali kwamba mzee mwenyewe alikuwa ameridhia binti yake afanye kazi, Bi Makali aliona kwamba asiyekuwa na uneni, japo mwanzoni alipinga pinga, ilibidi akubali. Alipokuwa amejilaza kitandani huku akitazama dari ya chumba chake, Bi Makali alitamani kuwa haya yote yangekuwa ndoto tu. Sasa ni huyu Bi Makali anajaribu kujirudia, anaona kwamba kwa kweli huyu bwanake tuseme huyu bwana Makali kwa kweli alikosea kufanya kile ambacho anafanya, lakini kwamba Bi Makali anasema yeye hana lingine ila ni kukubali tu. Herina alitafakari kuhusu maisha yake na mustakabali wake. Ni jambo ambalo linamsumbua sana katika mawazo yake, kwa sababu hajui afanye nini wala atende nini. Sasa katika hali hiyo tunaona kwamba tangu hapo alikuwa amejifunza kusaidia katika kazi mbalimbali za nyumbani, hata shuleni. Walikuwa wamejifunza kufanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba wametengeneza mazingira mazuri ya kusomea. Tunaona kwamba angetumia stadi hizo kujiendeleza huko akikuwa anaenda, huenda hata asikae mjini kwa muda mrefu. Akizihifadhi vyema pesa ambazo angelipwa, angeweza hata kujiunga na shule ya upili. Kwa hivyo tunaona kwamba ni jambo labda linaonekana hapo, iwapo basi atatumia riziki yake vizuri, basi huenda maisha yake yakabadilika, yaani maisha ya huyu Herina yakabadilika, kwa sababu maisha yakibadilika hii ni kutokana na labda hela kidogo ambazo anapewa katika hiyo kazi ambayo angeweza kuajiriwa. Na anajishauri na kujishawishi kuangaza macho yake mbele. Atafanya chochote bora isiwe ya kumvunjia heshima. Sasa anasema kwamba hana lingine, atajaribu juu chini ili ahakikishe kwamba anafanya mambo ambayo yanabidi afanye, agharabu kwamba asiwe ama jambo hilo lisiwe linamvunjia heshima. Na Herina alifungua mlango wa chumba chake pole pole, asije akavuruga amani ya waliokuwa wamelala. Na tunaona kwamba anaamua kuondoka kwa shughuli zake za mazoezi. Anasema mama yake alimsikia akitoka, lakini hakumzungumzia, hakutaka kumkera. Bi Makali alijua fika hulka hii ya mwanawe. Huko nje Herina alimpata mlinzi langoni mwa boma la shangazi yake. Alimwamkua kwa bashasha. Mlinzi alitaka kumuuliza maswali, lakini alipoona namna alivyokuwa amevaa binti huyu, alijiambia kuwa mwenyewe macho ama alijiambia kuwa mwenye macho haambiwi tazama. Hakuona haja ya kumzuia kimwana wa watu kwa vile hakuwa hata amebeba chochote. Herina alifululiza ama alifuuza moja kwa moja mpaka kwenye njia kuu. Hapo alikutana na watu wengi, wengine walikuwa wanaongoza punda wao kuelekea kupeleka bidhaa sokoni. Na naona kwamba pia wengine walikuwa na mitungi mikubwa mikubwa. Mitungi hiyo mikubwa mikubwa ambao ilikuwa imebebwa, ilikuwa ni shughuli za kuhakikisha kwamba wako pilka pilka za kupeleka maziwa kwenye viwanda. Kwa hivyo ni shughuli ambazo tunaambiwa alikuwa anajaribu kufanya hapa, ama shughuli zingine ambazo zilikuwa zinafanywa na watu. Na tunaona kwamba kibao kimoja kiliandikwa jina la shule ya upili ya Kileleni. Kibao hicho kilionyesha kwamba shule hiyo ilikuwa umbali wa kilomita 2. Kilomita 2 tu kutoka alipokuwa. Na tunaona kwamba moyo wa Herina ulianza kumwenda mbio. Akili yake ilimtuma kufanya jambo. Kiwiliwili chake kilimwambia afuate maelezo ama maelekezo yaliyokuwa kwenye kibao hicho. Sasa Kumbuka ni wakati Herina ameondoka asubuhi katika shughuli zake za mazoezi na ameweza kukutana watu wengi katika shughuli zao za hapa na pale, lakini pia ameweza kuona kibao ambacho kimeandikwa shule ya Kileleni. Sasa mawazo yake yanaanza kumwenda mbio, na Herina alisikiliza akili yake kwa makini. Hata ingawa alikuwa na hamu ya kujiendeleza kielimu, moyo wake ulikataa kuusaliti uamuzi wake wa awali. Naona kwamba baada ya mawazo hayo, Herina alianza safari ya kurudi nyumbani kwa shangazi yake. Kwa vile jua lilikuwa limechomoza, aliamua kutembea kwa kasi badala ya mbio za mchaka mchaka. Sasa alikutana na watu wengi zaidi, wote walimtazama kwa makini. Na tunaona kwamba Herina akawa anaelekea ama Herina alielewa maana ya mtazamo huo. Alikuwa mgeni kwao. Herina alifika kwa shangazi yake baada ya muda mfupi. Aliwapata wawili hao huku roho zao zikiwa mikononi. Na tunaona kwamba pia huyu bawabu anamtazama pale mlangoni, lakini tunaona kwamba anapofika nyumbani anasema samahani sana. Sasa anamuomba msamaha huyu Bi Makali mamake na pia Dina kwa sababu aliondoka bila kuwaambia. Naona kwamba anasema mnisamehe sana. Kwa hivyo asamehewe kwa sababu aliondoka pale nyumbani bila kusema kwa heri, jambo ambalo linadhihirika hapo. Lakini Herina na Bi Makali na Dina waliondoka na kwenda mji mdogo wa Kileleni. Sasa wanaondoka kwenda mji mdogo wa Kileleni, hasa ikizingatiwa kwamba ni siku ya chete. Anasema ndiyo, kijiji hiki kina watu wenye shughuli nyingi. Isitoshe leo ni siku ya chete. Chete hapa inamaanisha ni siku ya soko. Kwa hivyo sasa wanaenda hapo, na hiyo ilifanyika wakati wa adhuhuri. Na anasema kwamba mji huo wa Kileleni ulikuwa karibu na kwa shangazi. Herina hakujua walichokuwa wanaenda kufanya huko, wala hakutaka kuuliza. Ni kana kwamba alikuwa ameamua kuyatuma macho yake tu kutazama yatakayojiri. Mara hii walitumia gari la shangazi yake, na Herina alikaa nyuma, naye mama yake na shangazi wakakalia viti vya mbele. Tunaona huko nyuma Herina alipata muda wa kuiangalia rununu yake ili kujifahamisha yaliyokuwa yakiendelea mtandaoni na duniani kwa jumla. Katika ukumbi wa wanafunzi wa zamani wa shule yao ya msingi, aligundua kwamba wenzake wote walikuwa wamejiunga na shule za upili isipokuwa wawili tu ambao ilisemekana kuwa walikuwa wamepata kazi za nyumbani huko ughaibuni, na kuna na mwingine mmoja ameajiriwa na msusi mmoja maarufu katika mji wa Matarajio. Kwa hivyo yuko katika ukumbi wa wanafunzi ambao walimaliza shule na wao, na anaona kwamba wengine wamejiunga na shule za upili, ila wengine kwa kweli wamepata kazi za nyumbani hapa na pale. Kwa hivyo anajaribu kuangalia hapo katika rununu yake. Na Herina alikaa nyuma, naye mama yake na shangazi wakalia viti vya mbele. Ni jambo ambalo tumeweza kulizungumza, na jambo hili pia lilihakikisha kwamba Herina anapata nafasi nzuri ya kuangalia simu yake. Na walipofika mjini, walifululiza moja kwa moja hadi kwenye jumba lililokuwa limeandikwa Tumaini Mall, na tunaona kwamba hapa kulikuwa kunauzwa bidhaa za kila aina, na shangazi aliwaambia Herina na mamake watangulie au watembee ubavuni mwake. Hakutaka wawe nyuma yake. Herina alielewa kiini cha agizo hilo. Adabu yake haikumruhusu kuuliza. Alijua kwamba ipo siku ambapo yeye na shangazi yake wangeambiana ukweli. Na kwamba walitembea kimya kimya kwa muda, na Herina akiwa mbele hadi shangazi alipomuita kwa sauti na kumwambia asimame. Walikuwa wamefika kwenye duka moja ambalo ni duka la kuuza nguo, na duka ambalo lilikuwa na mlango umeandikwa The Designer Wear. Kwa hivyo sasa wakawa wanasimama katika hapo, na shangazi aliwaashiria waingie humo ndani dukani.
Alisalimiana na muuzaji kwa furaha na bashasha. Herina alipoangalia aling'amua kwamba walifahamiana, na tunaona kwamba muuzaji anaashiria Herina na mamake waketi kwenye viti vya kisasa vilivyokuwa karibu na mahali pa kujipimia nguo, na shangazi alisema, ndiye huyu uonavyo, si mdogo wala mkubwa. Sasa natumai utapata nguo zinazomtosha. Sasa hapa ni huyu Dina Gharabu amemleta huyu Herina achague nguo mbili tatu katika duka hili ambalo limeandikwa The Designer Wear. Kwa hivyo sasa huyu Dina anataraji kupata nguo katika duka hili ambalo limeandikwa Designer Wear. Na Herina aliambiwa achague nguo ambazo zilimvutia zaidi, na tunaona kwamba anajaribu anateua ama anachagua marinda mawili na pia anachagua suruali mbili na blausi mbili zenye rangi zinazoendana na zile za suruali alizochagua, na aliambiwa pia achague viatu vinavyomvutia zaidi. Shangazi alichukulia pia ama alimchukulia pia mtandio na leso, akawa pia kwamba anamwambia huenda akavihitaji mbele ya safari. Na Herina tunaona kwamba anakubali, japo kwa kweli alikuwa amebeba leso kutoka nyumbani, lakini tunaona kwamba anakubali tu kuichukua. Na shangazi alilipa bidhaa hizo, na kwamba waliamua ama walimuaga, samahani, walimuaga muuzaji na kuingia duka la bidhaa za nyumba. Kwa hivyo baada ya kununua hivyo vitu vyote, akina marinda, suruali, blausi na pia ile leso, tunaona kwamba wanaingia katika duka la kununua bidhaa za nyumbani. Na Herina tunaona kwamba alinunuliwa mswaki, dawa ya kusugulia meno na mafuta ya kujipaka, na pia aliambiwa kwamba hakukuwa na haja ya kununua sabuni ya kuoshea nguo na ya kuosha. Ni kwamba mwajiri wake alikuwa amesema kwamba angemnunulia sabuni hizo. Hili lilimstaajabisha Herina, na kwamba kidogo alikumbuka akiambiwa kwamba angekuwa akifanya kazi kwenye duka. Sasa je, mshahara wake usingeweza kumtosheleza mahitaji yake? Kwa hivyo ni jambo ambalo linaeleza hapo baada ya kuchagua bidhaa. Na Dina aliwaongoza hadi kibanda ambako kuliuzwa mboga na matunda. Sasa ni huyu Dina anawaongoza kwenye kibanda cha kuuza ama kibanda ambacho kinauza mboga na matunda. Na baada ya kuchukua hiki na kile, shangazi aliwapa wauzaji, walipeleka bidhaa zote kwenye maegesho ambako walikuwa wameliacha gari. Waliweka bidhaa zote kwenye gari. Baadaye shangazi aliwapeleka kwenye mkahawa mmoja karibu ili waweze kupata chamcha. Na tunaona kwamba huyu shangazi Dina alisema aliupenda mkahawa huo, na ni kwa sababu mkahawa wenyewe ulikuwa na kiwango cha juu cha usafi. Na tunaona kwamba vile vile alidai kwamba mkahawa huo uliuzwa vyakula vya kiasili na haukuwa na msongamano wa watu. Sasa ni huyu Dina anawapeleka mkahawani agharabu waweze kupata chamcha ili waweze kuendelea na safari. Na shangazi alikuwa na furaha kuwa sasa ni huyu Dina alikuwa na furaha kwa sababu mipango yake kwa kweli ilikuwa imetimia, kumaanisha kwamba amefurahi kwa sababu mpango wake wa kuweza kumchukua huyu Herina kwa kweli umeweza kutimia. Na Herina alikuwa anawaza kuhusu yale ambayo angekuwa akifanya wakati kama huu kama angekuwa amejiunga na shule ya upili ya Kileleni. Mama yake alikuwa ameelewa ama amelemewa na mizigo ama na mzigo wa mawazo tangu wawasili katika mji mdogo wa Kileleni. Hali ilikuwa si yake. Sasa ni huyu tunaambiwa Bi Makali amekuwa na mambo mengi sana yanamsumbua katika mawazo, na anasema kwamba tayari bado amelemewa na mzigo huu, hata ingawa Herina amekubali kwenda kujiunga na huyu Dina ili ajaribu kutafuta kazi maeneo ya mji wa matarajio. Tunaona kwamba Bi Makali ana matatizo mengi, anafikiri mambo mengi sana ambayo yanamsumbua sana sana katika mawazo yake, hata ingawa kwamba huyu Dina Ameamua kuenda soko kutafuta mambo mawili matatu, kumnunulia nguo na kumtayarisha, lakini huyu Bi Makali ana mambo mawili matatu ambayo yanamsumbua katika mawazo yake. Basi ungana nami katika sura hii ya sura ya tano ambayo itakayofuata ili tufahamu basi nini kitakachojiri baada ya huyu Herina kukubali tukio ama kukubali wazo la Herina, samahani, wazo la Dina. Tuone nini basi kitakachojiri katika sura ya tano. Asante sana kunisikiliza, na hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mogo. Asanteni sana. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.